Uko vizuri?
Iko vizuri.
Bila shaka hilo cheko la furaha hilo.
Ni raha sana Amaan Complex, wenyewe anaita Amaan Stadium Zanzibar. Mimi najiuliza mpaka leo jamaa alikosaje kombe kwenye uwanja mzuri kama
Kivipi? Ha? Kuna watu wanalia huu uwanja huu.
Mcheke. Kaka, mbona nikumbusha mbali?
Kuna watu hawautaki huu uwanja Godi.
yaani mimi hapa Godi Yanga najiuliza
Tulikunywa kahawa.
Tusikitike kidogo.
hivi wale madunduko alikosaje kombe kwenye uwanja mzuri kama huu? Yaani pichi safi
Nyasi zinatembea.
Tusikitike kidogo.
ya kufunga goli moja kwa moja hii kweli watu wanakula tano.
Mpira, yani mpira ukiuslide unatembea.
Hem, tusikitike kidogo.
Hey.
Hii ni hatari.
Afisa habari wa Young Africans wakiongozwa na rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Ali Saidi, kama kuna wazo limepatikana zuri zaidi kwa kutokea, basi ni hili la kuleta mechi ya Yanga ya ligi kuu hapa visiwani Zanzibar wakati kama huu, kuja kuwapongeza Wazanzibari na kuwashukuru kwa lile kubwa ambalo wamelifanya.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Leo tunazungumza kombe la Confederation liko Uarabuni.
Wanasema huu kwao ni mwembamba sana huu uwanja.
Uwanja huu mdogo.
Hauna mapana kama yale ya Benjamin Mkapa.
Hasa Dodoma Jiji kalaje tano. Yaani Dodoma Jiji kalaje tano. Unajua kuna vitu vingine ukiviwaza. Dodoma kala tano. Kwanza pongezi kwa kocha mkuu wa Young Africans Miloud kwa namna ambavyo amefanya rotation ya kikosi chake. Namna ambavyo ameweza kuwapumzisha baadhi ya wachezaji na kuwatumia baadhi ya wachezaji. Lakini bado standard ya Young Africans inaonekana ni kubwa kuliko ya Dodoma Jiji. Tazama upande wa kulia, kacheza Kibwana Shomari ambaye hakucheza kwa muda mrefu, nafasi ya Israel Patrick Mwenda.
Very sure. Very sure.
Ukienda kwenye eneo la midfield, wapi Khalid Aucho? Hayupo kabisa. Yuko wapi Mudathiri? Haya basi, hayupo kabisa.
Amdadu.
Ukienda tu kwenye idara ya ushambuliaji, ukiangalia Stephane Aziz Ki kaondoka, wala hakuna shida yoyote.
Hayupo.
Angalia Prince Mpumelelo Dube ambaye ameumia, hakuna shida yoyote. Lakini mtu anakula tano tano hivi, unaelewa maana ya goli tano?
Hiyo.
Naelewa kaka.
Angalia hizo goli tano, alafu wawazie madunduka ambao alicheza kwenye uwanja huu tena unaitwa New Amaan Stadium Zanzibar.
Full mkoko.
Lakini madunduka pamoja na yote moko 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 moko, yani haieleweki timu yao wanataka kucheza, yani wale labda wapelekwe kilingeni.
Kilingeni.
Wanachoweza wale uganga tu.
Haya, wale wacheza uganga tu, kwa sababu
Kilingeni kwenye nyungu sasa huko.
Ndio wanachokiweza.
Betha nikiwaambia, kwa sababu hapa naongea mbele ya PMTV, Ayoma Media na Almas Media.
Sahihi.
Safi sana mdogo wangu Almas, sio Kasongo, lakini isije ikawa Almas Kasongo, hii iwe Pablo Almas TV.
Almas Media. Sio Kasongo yeye. Pablo Almas TV.
Nikiwaza mimi madunduka namna ambavyo wamekaa kimya, wewe unadhani kwamba ukimya wao ni kwamba wataki kuleta timu uwanjani?
Sasa wanasema wao sio mechi yao, hawezi kupromote.
Ukimya wao wao wanaongea na waganga tu muda huu. Yaani mimi ndo nakupa sasa hiyo.
Wanawaza.
Hiyo ya ndani Godi.
Nakupa mimi yani. Ukimya wa makoro ambao sisi tunaelekea kwenye dabi sisi na wao.
Kila wakipiga nyungu
Kuja lazima waje, na wasipokuja nitawafuta kwenye uso wa dunia. Yaani hiyo klabu haitakuwepo tena.
Yaani hakutakuwa na Simba.
Na shabiki wa kunibishia hayupo.
Simba bila Yanga
Na
Mpe salamu
hainogi Godi.
kwambiaje? Yaani wewe
Kisugu, msalamu.
inanoga.
mpe salamu kila shabiki wa Simba, mwambie Godi anasema Simba wasipokuja kwenye hiyo mechi, Godi anawafuta kwenye uso wa dunia. Na kama wanabisha wajaribu kuona
Haonekani tena.
Hata mtani wenu atakuwa nani ukimfuta?
washawishiana. Wewe sisi ndio tumewazalisha wale wakawa watani wetu.
Tatafuta mwingine.
Sasa tunashindwa kuzalisha klabu nyingine toka watani wetu.
Mtani mwingine ashindwa kuzaliwa.
Kwani Pan Africa katokea wapi? Si alikuwepo Pan Africa na tukamfuta kwenye uso wa dunia?
Ni kweli.
Nyota nyekundu.
Wewe hujui alikuwepo Nyota Nyekundu, si tukamfuta kwenye uso wa dunia?
Najua.
Alikuwa prisoner.
Alikuwepo, yani hata yeye awe makini kwa sababu sisi ndo wakubwa kwenye mpira wa nchi.
Anafutwa. Sisi ndo vibaba.
Hizi goli 5 Godi ni
Usirudishe kwa goli tano zipo.
Wewe
Yanga kwani leo ndo mara ya kwanza kushinda tano?
sio mara ya kwanza, lakini mechi ya pili mfululizo
Kwenye hii ligi Yanga ashashinda 6, Yanga ashashinda 7, sio mara ya pili mfululizo. Hii mechi tuna mechi tatu mfululizo tunaweza tukafunga goli 20.
goli 20 kaka.
umenipata vizuri.
Anzia hiyo ya tano iliyopita na ile ya leo inayofuatia.
Unaofuatia. Ana goli 10.
Ukijumlisha tunaweza tukapata goli 20, 15 hapa.
Simba lakini wameimarika Godi, pengine haiwapi hofu ya namna yoyote ile.
Kauona mchezo wa leo?
Astaghfirullah.
Kapata taarifa mchezo wa leo kwanza.
Kamara kapewa maua mengi sana leo.
Astaghfirullah.
Simba wameimarika.
Astaghfirullah.
Man of the match kipa.
Kapewa maua mengi sana.
Sasa ndo nauliza, Simba wameimarika, man of the match kipa ni zidi ya nani?
Mmoja baba matatu.
Kagera Sugar.
Walikuwa wanapelekewa moto.
Oya nyinyi, oya tusikilizane. Simba mmeimarika zidi ya Kagera Sugar, goli 1-0, man of the match Kamara.
Kipa.
Ukumbuke Kagera Sugar idara yao ya ushambuliaji.
Sio man of the match, yani kapewa maua
Alafu
Subhanallah.
mengi sana.
sasa kawapewa maua mengi kwa sababu sikaokoa sana.
Yani ndio.
Ndo kapewa maua.
Yaani kupewa maua maana yake kadaka sana, yani kaokoa kweli kweli
Leo ndo kawabora.
Kabisa.
zidi ya Kagera Sugar.
Ndio.
Wananchi mtuchekeni kidogo.
Ni mchezaji pia wa Simba. Sawa. Sasa tunabisha.
Yaani hata wewe hebu waza.
Alafu tusikitike.
Hapo kwanza tucheke.
Alafu tusikitike.
Mbona sisi Msheri alikuwepo? Kwani maua hatuwezi kumpa, si hajafungwa Msheri? Lakini akupelekewa moto kwa sababu kacheza dhidi ya Dodoma Jiji.
Yes.
Si umenielewa? Kamara kapelekewa moto na Kagera Sugar anapewa maua yake.
Pasi za 15.
Tuwasikitikie mabeki wadunduka kidogo.
Wallahi wallahi wa billahi. Kama we ni Yanga, kata tiketi tukutane Benjamin Mkapa.
Kalabwa. Shamuka rabwa.
Mimi nakwambia kama we ni Yanga na unahitaji furaha ya kweli, kata tiketi tukutane Benjamin Mkapa, kwa sababu tunapokutana Benjamin Mkapa mashabiki wa Yanga tukawa wengi kuliko wa Makolo, kwa sababu Makolo si taarifa wapeani.
Tusikitikie Shamuka rabwa kidogo. Hapa
Wao saizi wako kwa waganga, wanawaza kwa waganga.
zinakaangwa ndumba tu huko.
Sisi tunamkabidhi mechi Mwenyezi Mungu, alafu tutakutana pale.
Inshallah. Inshallah. Amen. Allahumma amin.
Na sasa hivi mnatamba mtandaoni na breaking news, mnatutisha kidogo Godi. Hebu tusanue.
Una
Nini kinaendelea? Hicho sina.
si ndio tumekuja kumsalimia mama yake?
Walizobari. Zobari wewe.
Mmekuja kusalimia
Ndio maana tumekuja kumsalimia mama yake. Wewe hujaona bandarini pale tumeenda kidogo nini?
Kidogo tumepiga uradi
au ndio maana engineer karudi huku?
Sasa wewe uone na baba mlezi wa mpira wa nchi yuko huku Zanzibar.
bandarini.
Kwani nimemuona
Yaani wewe usiwaze, hayo ni mambo ya mwakani. Kwanza dabi ya Kariakoo.
Dabi ya Kariakoo.
Tukutane pale Betha, nakwambia mimi. Yaani kwanza moto tutakaowapelekea Makolo hawajawahi kupelekewa tangu wameanza maisha yao ya mpira msimu.
Toka wazaliwe.
Na wao wameweka msimamo kwamba hawataenda kuangalia hiyo mechi.
Na wasije.
Washabiki wachezaji.
Wasije.
Wasije.
Hawatakuja kujaza uwanja.
Wasije, sisi ndo tunataka tuone kama
Wasije.
Haitoshi.
wanaweza kuwa Yanga. Sisi Yanga tunaweza kusema hivyo na tukafanya.
Lakini itawaumiza kwenye upande wa mapato sasa.
Sisi ndo
Sisi tushapata tangu mechi ya kuyo, mechi iliyokwisha
Sasa hela.
tunaangalia
ile.
Yaani kwa sisi tuwaze hela, sasa JSM ipo pale Yanga kwa ajili gani?
kwa hali bubiesi.
Yaani sisi tuwaze mapato ya Simba wakati sisi yenyewe Yanga tunatosha kujaza uwanja kwanza.
Rais katoka Marekani. Rais katoka Marekani kwanza.
Rais katoka Marekani katoka.
Ana mzigo wa kutosha.
Wewe vipi babu?
Kwa hiyo hata kina Kisugu wasipokuja
Nisikilize, sio yeye.
Oh, Kisugu te.
Shabiki wa Simba yote asije kwanza, kwa sababu wenyewe sisi tunaenea, kwa sababu hiyo Yanga Day yenyewe tunakaaga wenyewe.
watakuja kutupiga.
Hatutaki mje. Mashabiki wa Simba tuwataki, tunataka waje wachezaji wenu tuwashone.
Kisugu ule nani mwingine Mandala makanda mbili.
Mnajua hivi, mnajua kuwashona hapo unasema chapa.
Chapa.
Hem, tuchape.
Godi.
Chapa, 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 chapa.
We. We.
Peleka moto, chapa.
Kwa Godi wewe.
Chapa, peleka moto.
Moto tena Godi.
Chapa, peleka moto.
Makolo.
Makolo nyie.
Hatari.
Oya msije wanangu. Bakini nyumbani. Usiku mwema.